Kanisa la Wakristo washikao amri kumi za Mungu lililopo katika manispaa Bukoba mkoani Kagera, Malchades Buberwa amehukumiwa kifungo cha miezi 6 jela pamoja na kulipa faini ya shilingi milioni 1 baada ya kukutwa na hatia ya kukataa kupeleka watoto wake watatu shule. Kwa mujibu wa hakimu wa mahakama ya wilaya ya Bukoba, Daniel Nyamkerwa, mchungaji huyo alikiuka sheria ya elimu na sheria ya mtoto ya mwaka 2009. Ripoti kamili na mwandishi wetu Charles Mwebea.
Mame juu ya taifa hili, unipiganie, uthibitishe haki yangu katika jina lako Yesu Kristo, na kuinulia mikono yangu.
Mchungaji Melkiades Buberwa akipiga maombi mara baada ya kuhukumiwa kifungo cha miezi 6 kwenda jela sambamba na kulipa faini ya shilingi milioni 1 baada ya kukutwa na hatia ya kukiuka sheria ya haki za mtoto ya mwaka 2009 katika kesi namba 35 ya mwaka 2021. Kwa mujibu wa hakimu wa mahakama ya wilaya ya Bukoba Daniel Nyamkera, mahakama imemkuta na hatia mchungaji huyo kwa makosa matatu ambayo ni kushindwa kutimiza wajibu wake kama mzazi kwa kukataa kuwapeleka watoto wake watatu shule, kushindwa kuwapeleka shule watoto hao kama sheria za nchi zinavyotaka, pamoja na kuanzisha kikundi cha kijamii bila ya kuwa na kibali. Mara baada ya kusomewa makosa yake, mchungaji Buberwa aliiomba mahakama kuheshimu maandiko matakatifu ya Mungu ambayo kwa mujibu wa maelezo yake hayaruhusu elimu dunia. Hata hivyo, mahakama imemwachia huru kwa masharti mke wa mchungaji huyo Agripina Maganja na kumtaka kutotenda kosa kwa kipindi cha miezi 6. Mchungaji Buberwa pamoja na mkewe walipandishwa kizimbani kwa mara ya kwanza mahakamani hapo Februari 10 mwaka huu.
Kwa nini wa mume wangu na mimi wasinihukumu na kesi moja baba? Sote tuna kesi moja.
Charles Mwebea, TBC, Bukoba.